Chukua daftari, chukua Biblia, chukua kalamu, uende darasani, uelekee darasani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema yake ambayo ametuwezesha tena siku nyingine kwa muda na wakati huu, na yeye amekuwa akituhudumia katika uaminifu mkubwa toka majira asubuhi tulipofika mahali hapa, na sasa ni wakati mzuri wa kwenda kusikiliza neno, na nikuombe sasa twende pamoja katika wakati huu wa neno. Na somo letu kwa siku ya leo lina kichwa kinachosema kurejesha hatima ya maisha yako. Kurejesha hatima ya maisha yako. Kurejesha hatima ya maisha yako. Na namshukuru Mungu kwa leo kupata kibali tena cha kusimama mbele za wateule wake kwa ajili ya kusema kile ambacho Roho Mtakatifu amekisukuma ndani yangu kuweza kusemezana. Na somo hili litakuwa na mwendelezo kama mfululizo wa vipindi vitatu, na leo kitakuwa ni kipindi cha kwanza, na utakapopata neema tena wakati mwingine tutaendelea. Somo hili kama ambavyo nimesema lina kichwa kinachosema kurejesha hatima ya maisha yako. Na kila mmoja aliyepo duniani hapa hayupo kwa bahati mbaya, yupo kwa namna na makusudi ya Mungu kabisa. Lakini ni watu baadhi au watu wachache wanaoishi katika mlengo ule ambao Mungu aliukusudia wakati anawaleta hapa duniani. Na kuna sababu nyingi kadha wa kadha ambazo zinazopelekea ile hatima ya maisha ya mtu yaliyokusudiwa kutoyaishi, na tutajifunza kadri muda unavyozidi kusogea. Na tunaposema neno hatima, hatima ni kitu gani? Hatima kwa tafasiri fupi sana, tunapozungumza neno hatima ni mwisho wa jambo. Hatima, tunapozungumza habari ya hatima, hatima ni mwisho wa jambo. Sasa tunaposema kwa habari ya hatima ya maisha yako, maana yake ni vile maisha yako yanatakiwa kuwa. Hatima ni mwisho wa jambo. Jambo lolote linakuwa na mwisho ule ambao umekusudia kwenye jambo husika. Lakini kwa kuwa somo letu limejikita kwenye hatima ya maisha yako, maana yake hatima ya maisha ya mtu ni vile ambavyo maisha ya mtu husika Mungu aliyakusudia yawe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hapo ndipo kwenye changamoto kubwa. Watu wengi kama ambavyo nimesema hawaishi katika yale maisha ambayo Mungu aliyakusudia wayaishi, na kuna sababu nyingi ambazo tutajifunza. Sasa hiyo hatima ya maisha ambayo ulionayo ni upi? Ni Mungu anajua, lakini na wewe pia utakuwa unajua kama umekaa vizuri na una ushirika mzuri na huyu Kristo. Kwa hiyo atakapokutazamisha ule mwisho wa maisha au namna ya maisha ambayo kiuhalisia wewe ulitakiwa kuishi. Yamkini Mungu alikusudia kuwa mfanyabiashara mkubwa kwa ajili ya kusaidia jamii katika mahitaji kadha wa kadha kwa mlengo wa biashara ambayo ulikuwa nayo. Inawezekana sio biashara, lakini umetengenezwa kwa Mungu alivyokutengeneza katika masuala ya uongozi, aidha serikalini, kuwa mbunge, rais au kwa namna fulani. Inawezekana ni katika utumishi, Mungu amekutengeneza kuwa kuhani kwa kuweza kutumika katika madhabahu yake kwa namna fulani fulani. Yote hayo ni jinsi ambavyo Mungu ameumba na kuwekeza kitu ndani yako akikusudia hatima fulani kwenye maisha yako. Lakini Wengi hatuishi katika kile ambacho Mungu amekusudia. Sasa tukiangalia kwenye kitabu cha Yeremia, Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka mstari wa 5. Tunaona namna ambavyo Mungu anasema na kujidhihirisha na kumwambia huyu Yeremia ni jinsi gani ambavyo yeye amemkusudia, ni jinsi gani hatima ya Yeremia ilivyo. Na ukisoma hapo maandiko yanasema, neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba huyu Yeremia alimjua kabla hata hajaumbika kwenye tumbo la mamake, lakini hata kabla hajatoka kwenye tumbo la mamake alimtakasa kwa namna ya kumtenga kwa kazi maalum. Na Yeremia hakutengenezwa kuwa mwanasiasa, Yeremia hakutengenezwa kuwa mfanyabiashara, bali hatima ya Yeremia ilikuwa ni kuwa nabii. Na kiwango cha unabii au kiwango cha utumishi wa Yeremia ni kiwango cha mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo maisha ya Yeremia, kama angeingia kwenye biashara, manake alikuwa amefeli. Yeremia kama angeingia kwenye siasa, manake alikuwa amefeli. Yeremia kama angelikuwa nabii, lakini nabii wa kimtaa fulani, alikuwa amefeli, kwa sababu amekaa kwenye nafasi ya unabii, lakini sio kwa kiwango kile ambacho Mungu alikusudia. Na ndivyo hivyo ilivyo kwenye maisha ya watu wengi yalivyo. Tunaishi na kutembea katika hatima ambazo Mungu hakuziweka kwetu, na hapo ndipo kunakuwa na kustruggle kwingi, kunakuwa na kuishi kwa namna kutokuwa na furaha kwenye maisha yako, kwa sababu umekaa kwenye mkondo ambao sio wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay. Sasa kwa nini tunasema kuna haja au kuna umuhimu au kuna ulazima kwa kurejesha hiyo hatima ya maisha ambayo imepotea? Kuna umuhimu na kuna ulazima sana kwa kurejesha hizo hatima za maisha ambazo zimepotea, kwa sababu ni moja ya kazi ambayo Mungu ametupatia kama kanisa kuifanya. Sasa kama hujanielewa, twende kwenye Mhubiri. Twende kwenye Mhubiri sura ya 10 mstari wa 7. Kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri ile sura ya 10 na ule mstari wa 7. Kuna kitu cha ajabu hapo ambacho huyu ndugu anatuambia alichokiona, na alichokiona huyu mwandishi wa kitabu cha Mhubiri, na ndivyo ilivyo kwa maisha ya watu wengi tunaoishi nayo leo hii. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 7, maandiko anasema, mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Tarudia unielewe vizuri. Mimi nimeona watumwa wakipanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Maanake kuna kitu ambacho huyu ndugu amekiona ni vice versa. Amekiona hakiko sawa, amekiona kiko kinyume. Na ukiona ndugu yako anasinzia hapo, inawezekana tayari huyo ndo imeshakuwa hivyo. Kwa hiyo msaidie, sawa? Kwa upendo, lakini usimpige kofi kubwa, piga tu kofi la kipendwa, sawa? Namna hiyo, hivyo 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 hivyo. Sawa. Sasa inawezekana tayari na ameshaondolewa hapa, ni kusudi hiki ambacho Roho Mtakatifu amekusudia asikipate, kwa sababu namna ya kwanza ya kutoka kwenye tatizo ni kujua upo kwenye tatizo na ujue jinsi gani ya kuweza kutoka kwenye tatizo. Kwa hiyo kama kushinda kuelewa hata msingi wa kwamba upo kwenye tatizo, maana yake wewe tayari hana namna ya kuweza kutoka. Sasa mahali hapa tunaambiwa kuna maisha ambayo yanayoendelea yako kinyume. Kuna maisha ya mtu ambaye alistahili kutembelea kwenye farasi, lakini anatembea kwa miguu.
Lakini kuna mtu ambaye itakiwa kutembea kwa miguu anatembea kwa farasi. Maana yake ni kwamba kuna maisha ambayo kuna mtu hapa JCC alitakiwa awe nayo lakini hana. Na kuna maisha fulani, mtu fulani, mtaa fulani, nchi fulani, mahali fulani anayaishi hayo maisha ambayo yeye hakuyastahili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utanielewa kama hujanielewa. Sasa hiyo inatupatia picha na mtazamo kabisa na kuthibitisha kwamba tuna maisha ambayo watu wanaishi ya chini au ya namna fulani ambayo sio stahiki yao, na yale maisha yao wanatakiwa kuyaishi, kuna watu fulani wanayatumia na kuyaishi kwa kutumia kile ambacho walitakiwa kuishi wale watu wengine. Kuna mtu amenielewa mpaka hapo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Sasa tukisogea kwenye kitabu cha Isaya, twende kwenye Isaya. Twende kwenye Isaya. Twende kwa Isaya. Isaya ile sura 42 mstari wa 12. Isaya 42 mstari wa 12. Isaya 42 hapo kuna kitu kizuri tena. Kuna kitu kizuri hapo kwa Isaya 42 mstari wa 12. Sasa ndipo hapa tunaona kuna mamlaka, kuna kazi ya kufanya kama kanisa tumepewa kuweza kuishughulikia. Na shughuli yenyewe ni hii hapa. Isaya 42 mstari wa 12, maandiko yanasema, na wamtukuze Bwana na kutangaza sifa zake visiwani. Okay. Sawa, sio hii. Isaya inayokusudia ni ile ambayo inazungumza kwa habari ya vitu, maisha ya watu yamechukuliwa, lakini hakuna anayesema fanye nini, rudisha. Tunaelewa vizuri? Hakuna anayesema rudisha. Kuna maisha ya watu ambayo yamechukuliwa mahali fulani na watu fulani, lakini hakuna mtu anayesimama na kuamuru yale maisha ya watu waliochukuliwa yaweze kurejea mahali kwa watu husika. Sasa na sisi kupitia somo hili tunaenda kusimama na kurejesha chochote kile ambacho kimepotea, kimeibiwa, kimeporwa kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Okay. Sasa kuna habari moja ambayo tumekuwa tukijifunza na kuelekezana mara kwa mara ya kwamba maisha ambayo tunayoishi hapa duniani, maisha ya damu na nyama au damu, maisha ya kimwili haya tuseme, ya kula tembele, ya kula ugali, ya kutembea, ya kufanya hiki na hiki, haya maisha ya kawaida yanatengenezwa katika ulimwengu wa roho. Yanatengenezwa wapi jamani? Yanatengenezwa katika ulimwengu wa roho. Mambo mengi tunayoona na kuyafanya yametokea katika ulimwengu wa roho, na hivi tunavyoenenda na kufanya ni madhihirisho au utimilifu tu wa kile ambacho kimetengenezwa katika ulimwengu wa roho. Sasa tena tukasome Danieli. Danieli ile sura ya 4 mstari wa 26 kipengele B. Danieli sura ya 4 mstari wa 26 na ule mstari, Danieli 4 mstari wa 26b. Naona tunasinzia sana. Hebu mtu mmoja atusomee hapa. Nani anasinzia sana? Niangalia tusomee. Huyo huyo mtu mmoja tusomee kitabu cha Danieli. Danieli sura ya mstari wa 20, soma tu wote mstari wa 26. Asio mchungaji Chuku lakini. Haya, mtu mmoja tusomee huko. Au wote tumesinzia?
Na kwa kuwa waliamuru kukiacha kisiki cha shina lake, ufalme wako utakuwa imara kwako, baada ya wewe kujua ya kuwa mbingu ndizo zinazotawala.
Baada ya kujua kwamba mbingu ndizo zinafanya nini? Mbingu zinatawala. Na ukisoma kwa urefu habari hii ni habari ya mfalme Nebukadneza baada ya kufanya jeuri na kwenda kinyume na Alimtia adabu, na adabu aliyomtia alimtia kwenye gereza la kuwa kwa leo tungesema ni kichaa, na aliishi yale maisha kwa muda wa miaka 7 kama adhabu yake. Na ndivyo hivyo ilivyo, kwa sababu hajatambua na kuappreciate na kutambua ya kwamba mbingu ndio zinazotawala. Lakini ukisoma kwa habari ya mbingu hapa imewakilisha ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho nimeshakufundisha mara nyingi, umegawanyika mara ngapi? Mara mbili, katika upande wa nuru na upande wa giza, kote kunafanya kazi. Sasa kwa bahati mbaya sana, wale ambao tuko kwenye ulimwengu wa nuru hatuna ufahamu wa kutosha katika masuala ya ulimwengu wa roho, na ule ulimwengu wa roho wa upande wa pili wa giza unafahamu vizuri kuliko mpaka namna ya kuweza kututeka sisi na kutuingiza huko kwao. Sasa na Mungu atusaidie angalau tupate mwanga ya kutambua ya kwamba mbingu ndizo zinazotawala, ulimwengu wa roho ndio unaotawala, na tucheze huko kwenye ulimwengu wa roho, na ndio tutatengeneza matokeo katika ulimwengu huu wa damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Janet, hebu sogea kwa Grace hapo. Kuna kiti hapo. Ah, kuna mtu tena. Kumbe kuna mtu, hebu muamshe huyo mtu. Muamshe, muamshe. Hata piga kangumu kidogo. Haya, amka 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 amka. Haya, amka amka. Ehe. Sasa usiamshe pozi la kulala, sawa? Ehe. Grace, hakikisha Janet halali, sawa? Eh. Leo ni kulindana hapa, Bwana Yesu asifiwe. Leo ni kwenye nini? Ni kulindana. Sawa. Sasa kuna kitu kidogo ambacho leo nataka tu niweke msingi, alafu kipindi kinachofuata sasa tutakuwa tuingie kiundani zaidi. Kwa hiyo mpaka hapo tunajua kabisa pasipokuwa tashwishi ya kwamba ulimwengu wa roho ndio unaendesha maisha yetu. Ulimwengu wa roho ndio unaendesha maisha yetu. Kwa hiyo tunatakiwa tushughulike na kucheza na ulimwengu wa roho sana, na ndipo huku kufanikiwa au kuenenda katika ulimwengu wa mwili ndipo tutakapoweza kutoboa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa wacha tuzungumze kwa ufupi kwa habari ya kitu kimoja. Hiki kitu kinaitwa nafsi. Tunajua mtu ameumbwa katika combination ya vitu vitatu. Mtu ni roho anakaa katika mwili. Kwa hiyo kuna kipengele cha mwili ambacho ndio hiki tunachokiona, kuna kipengele cha roho ambacho hatukioni, lakini kuna kipengele cha nafsi pia ambacho hatukioni. Na ulimwengu wa giza umekuwa ukicheza sana na kipengele hiki cha nafsi, na kutokea kwenye nafsi hapo ndipo kuna package ya maisha ya mtu, na kwa sehemu kubwa ule upande ule wanaita nini? Nyota. Hebu sema nyota, nyota, nyota. Okay, sasa nitakufundisha kwa ufupi kwa habari ya nyota. Nyota, na kwa bahati mbaya sana yawezekana huku tumeelekezwa kama ni kitu kibaya, hatutaki kukisema na wala hatutaki kukijua, lakini kuna siri iliyofichika hapo. Kwa kushindwa kukijua hicho kitu, kuna vitu tunapoteza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay, tunajua Yesu alizaliwa hapo duniani kama mwanadamu, si ndio? Maana yake alibeba namna ya mwili ya mimi na wewe. Zurufa, msaidie jirani yako hapo, sawa? Msaidie, msaidie, msaidie. Yesu na yeye alizaliwa hapa duniani kama mwanadamu, mimi na wewe. Japo alikuwa ni Mungu kamili, lakini pia alibeba wanadamu kamili. Na ndipo hapo alipita kwenye tumbo la mama mmoja aitwa Mariamu, na hatimaye akazaliwa kama mimi na wewe. Na kama yalivyo maisha ya Yesu, na ndivyo yalivyo maisha ya mimi na wewe katika hali ya ubinadamu. Na kama ilivyo kila mwanadamu ana package ya hatima ya maisha yake ambayo anakuja nayo, ambayo ndio hayo inaitwa nyota. Na Yesu mwenyewe pia wakati anakuja hapa duniani alikuja na hiyo nyota. Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna mama mmoja, sio mama msafi, ni binti miaka kadhaa hivi, aliolewa na mume ambaye alikuwa amefanikiwa vizuri, ana pesa za kutosha tu kuweza kununua mboga na nini, maisha yanaenda vizuri. Na kutokana na kitu ambacho alichokuwa nacho huyo binti, ulimwengu wa giza ulitambua na ukakichukua, na baada ya kukichukua ukaenda kukitumia kwa jinsi ambavyo wanajua wenyewe. Na yule mama, yule binti alifanya kile namna ya kufanya, lakini hakuna cha kupasua, hakuna cha kufanikiwa. Na ilifikia mahali mume wake, kwa jinsi alivyokuwa anampenda kiukweli ukweli kabisa, alifanya kila namna ya kuweza kumsaidia ili kusudi angalau na yeye aweze kujiona kama wengine, lakini ilishindikana. Alimfungulia biashara, ile biashara iliisha tiki. Sio kuishi tiki, unanielewa? Akaona haitoshi, akampatia mtaji wa milioni 34. Lakini ule mtaji wa milioni 34 ulienda mpaka ikafika mahali akafungua duka, yeye mwenyewe akalikimbia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kabla hujaenda kwa wanadamu na mahali pengine kwenye vikoba huko, tengeneza kwanza mazingira ya ulimwengu wa roho. Unaweza ukaenda huko na ukaenda ukajizika mazima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kwa neema ya Mungu ilifika mahali palipofika kama kwako wewe ambapo sasa wakati wenyewe umefika, alikomboka na akawa uhuru, na ile hatima yake ya maisha yake ikarejea kwake na mambo yakaanza kwenda vizuri. Sasa twende kwenye Mathayo. Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Haya, mtu mwingine atusomee tofauti na ile alitusomea mara ya kwanza. Nafikiri utakuwa ni mstari wetu wa mwisho. Tamalizia hapo katika ufafanuzi, alafu tutakuja tuendelee wakati mwingine. Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Mtu mmoja atusomee hapo. Tumesinzia wote? Anti na rafiki yako hapo, hebu msaidizane. Naona wote sasa hapa hamna kumsaidia mwenzio.
Nasoma.
Ndio.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Wayahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Mstari wa 6, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunaona hawa wataalamu wa nyota ambao wanaitwa mamajusi. Na ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza hapo imeandikwa wise men. Ni watu ambao wana utaalamu na ujuzi na ufahamu wa masuala ya nyota. Sasa nikikuuliza mpaka hapa utakuwa umeshaelewa nini maana ya nyota. Sawa? Utakuwa umeelewa nini maana ya nyota, si ndio? Si ndio? Si ndio? Ehe, nyota ni nini? Mtu mmoja anyoshe mkono hapo atuambie hapo. Hey, nimesikia ndio huko. Au nimesikia vibaya? Okay. Tunapozungumza kwa habari ya nyota, tofauti na ile tafsiri ambayo umekuwa nayo, yamkini sio sahihi. Habari ya nyota, na kama ambavyo tumesoma hapa, nyota ya Yesu ilionekana mahali, lakini waliotambua ni watu wenye ufahamu na ujuzi wa masuala ya ulimwengu wa roho ambao ni mamajusi. Sasa nyota ni kibebeo au kontena. Nyota ni kibebeo au kontena.
Nyota ni kibebeo au kontena cha hatima ya maisha ya mtu. Nyota ni kibebeo au kontena cha hatima ya maisha ya mtu katika ulimwengu wa roho. Hiyo ndiyo nyota. Nyota ni kibebeo au kontena cha hatima ya maisha ya mtu katika ulimwengu wa roho. Sasa hapa kila mmoja ana nyota. Sasa inawezekana wewe unayo au ushaendaje na iliendaje, tutaelekezana huko. Na inarudishwaje, tutaelekezana huko. Na tutairudisha hapa hapa kama imeenda, lakini sawa. Kwa sababu unaweza kuwa na mtu hapa, unafikiri upo na mtu, kumbe upo na kopo. Ile package haipo. Na mtu kama huyo kwa dalili zake tutafundishana. Sawa? Haya. Sasa hapa tunaona hawa mamajusi walikuwa ni wataalamu wa masuala ya nyota katika ulimwengu wa roho, ambayo walokole wengi hiyo hatuna. Sasa tunaanza kuipata mdogo mdogo. Kwa hiyo hapo tunaona Yesu alikuwa na nyota, alikuwa na package ambayo imebeba hatima na kazi yake hapa duniani. Na kuna watu ambao ni wajuzi na uelewa katika masuala ya kiroho walitambua hicho kitu. Sasa na hapa hapa Bongo, hapa kuna wajuzi wa masuala hawa ambao ni aina ya majusi, ya mamajusi, lakini katika upande wa giza. Na ndio kwa ufahamu huo wanatumia vibaya na kuchukua vitu vya watu ambao wanatakiwa wapande farasi na kuwafanya watembee kwa miguu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaposikia watu wanalima alafu wabuni, wengine wanafanya tu geresha alafu wanapiga bingo, hayo maisha yapo na mkine ameshakutokea. Haya. Lakini kuna kitu kingine hapo tunaona kuna Herode. Herode baada ya kupata hizo taarifa ya kwamba kuna mtu mmoja ana nyota ya namna fulani fulani, maana yake alijua kuna mtu ambaye anakuja kumpiku na kumpindua katika ufalme wake, na kilichofanyika ni kuanza kumtafuta, kumuua kabla hajakuwa. Na ndipo hapo sekeseke la kumtafuta kuuawa kwa Yesu lilianza. Na ndipo hivyo ilivyo wewe wakati unazaliwa huko kwenu, sijui ni Sumbawanga, sijui ni Kigoma, sijui ni wapi, unapojua mwenyewe. Kuna watu ma wise men, kuna watu mamajusi, kuna wataalamu wa kujua hatima ya maisha yako walijua. Kwa hiyo kama kulikuwa na watu wenye nia ovu juu ya maisha yako, walikushughulikia ukiwa bado uko mdogo. Kama ambavyo Yesu alitafuta kuuawa akiwa bado mdogo, lakini kwa neema ya Mungu hawakufanikiwa. Sasa na kwako inawezekana walifanikiwa au hawakufanikiwa, itafahamika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hizi taarifa za Yesu zilikuwa zimeandikwa. Ukisoma kwa habari za Isaya na mahali pengine na manabii wengi wamemzungumzia Yesu miaka mingi sana kabla Yesu hajazaliwa. Maana yake ile hatima ya maisha ya Yesu, ile nyota ya Yesu ilifahamika hata kabla yeye Yesu mwenyewe hajaja. Kwa hiyo hata mimi na wewe maisha yetu yalifahamika kabla hata hatujaumbwa na kuzaliwa hapa duniani. Sasa kama maisha yetu yalifahamika na kuna watu ambao waliyafahamu na wakayatumia isivyo, maana yake tutaishi kwa kutembea kwa miguu, lakini kumbe tutakiwa tuishi kwa kupanda farasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Okay, wacha nimalize na ushuhuda huu mmoja, alafu tumshukuru Mungu tukalala vizuri tunawalala, si ndio? Lakini sio kwa bahati mbaya. Yaani bali kusema tu amen, usingizi ni wenyewe amen. Hapo sasa unahangaika mwenzako kumwamsha wewe kumwamsha. Lakini kusema tu amen na usingizi wenyewe amen. Anakuamka. Si wewe unajifunza kusinzia wewe mimi. Endelea kuaga hivyo. Sawa. Sasa kuna binti moja alikuwa kwenye familia fulani, na katika hiyo familia kulikuwa na baba mkubwa. Nikisema baba mkubwa si unanielewa? Yule baba mkubwa alikuwa ni mtu mshirikina, sio mchawi, yeye ni mshirikina. Nikisema mshirikina si unanielewa? Yaani mtu ambaye maisha yake anategemea Waganga na vitu vingine, kutumia madawa na vitu vingine kama hivyo. Na babake huyo alikuwa ni mtu ambaye amefanikiwa katika mambo yake vizuri, lakini ni katika kutumia mambo ya kishirikina. Na akaona mwanaye wa kiume na yeye amfundishe ili kusudi na yeye apite mule mule. Kwa hiyo mtoto wake wa kiume na yeye akalisi namna ya maisha kwa babake, naye akawa mshirikina na akawa anafanya biashara fulani fulani na akawa amefanikiwa. Sasa katika kutafuta tafuta kwake namna ya kuweza kufanikiwa kwa kutumia vya watu avilete kwake avitumie, akaona kwenye ukoo wake kuna mtoto wa baba mdogo wake. Unanielewa? Unanielewa? Mtoto wa baba mdogo wa kike ni mtu ambaye kwa lugha tunaifahamu ana nyota ya mafanikio. Sasa afanye nini? Alitengeneza ukaribu na urafiki, akawa swaiba, na hakuna cha kushtukia, si ndio? Si kaka, mtoto wa baba mkubwa. Kwa hiyo mambo mengi walishirikiana, wakishirikishana hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi. Lakini kilichotokea, yule kaka mtu hakuwa na udugu wowote hapo, alikuwa anataka kile ambacho alichonacho yule binti. Na yule binti Mungu alimwekea kitu cha thamani sana ambacho kilikuwa na msaada mkubwa kwenye familia yake. Lakini kwa huyu jamaa kutumia uzoefu na utaalamu alionao na huko alipotembea, alimteka huyu mtu. Na alimtekaje? Kwa jinsi fulani fulani. Lakini moja ya vitu ambavyo vilivyofanyika, alichukua damu yake ya siku kwenye zile siku za wanawake, na ile damu aliyochukua alienda kuwanywesha wenzie mahali pa kazi. Alionyeshaje? Kwenye chai. Alifanyaje? Haikuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ile damu ya yule binti ilichukuliwa na ikaenda ikanywewa kwenye chai kule ofisini. Na ndipo hapo kuna baadhi ya watu mimi nawaelewa, hawataki kula migahawani kabisa, bora ashinde njaa. Kwa nini? Kuna michezo michafu sana kwa baadhi, sio wote, lakini kwa baadhi ya watu wanaofanya biashara ya kupika chakula huko. Sio kila chakula kinapikia ni mwiko ule. Kuna mikono ya watoto huko. Na sio kila maji yanayopikiwa ule wali ule. Kuna maji mengine sasa neema ya Mungu itosha. Lakini kwa kufupisha, yule kaka mtu alifanikiwa kuchukua ile package nzima ya yule binti na akaanza kuitumia kwenye biashara zake. Na alichokifanya, alimpandikizia roho ya ukahaba yule binti. Kwa hiyo akawa anaishi kwenye mateso ya ukahaba, lakini package yake inatumia mahali fulani na mfanya biashara moja kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo yapo na kwa baadhi ya watu ambao wanajiita ni walokole, na kuna baadhi ya watu ambao wanajiita ni walokole na wenyewe wamechukuliwa vyao. Kwa nini? Tutaelekezana huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mlokole ambaye amesimama katika muktadha wa mlokole hauwezi ukachezewa mchezo mchafu wa namna yoyote. Lakini kuna walokole ambao wamekaa kilokole paga. Mbona simple? Na kuna namna wale jamaa wana vipimo. Wao wanapima. Yaani kama vile kipimo cha kupima joto. Sawa? Sio kila mtu wanamuingilia. Kuna vipimo kwanza kabla ya kuingia wanapima. Na ukiona joto lako ni kali, kuna mbinu unazozitumia za kulipunguza. Nitakufundisha huko, funika macho tu. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa neno lako ambalo umesema nasi siku ya leo. Tunakurudishia wewe sifa, utukufu na heshima katika maandalizi tena ya wakati mwingine ujao, kwa kila ambacho unataka uendelee kusema nasi na kutufundisha katika kututoa mahali ambapo tulipo. Mungu endelea kutuhekimisha na kutusaidia, na tusikose mtu yoyote, na Bwana ukatulinde na kututunza. Sifa, utukufu na heshima tunakurudishia wewe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Basi kwa leo tumefikia mwisho wa ibada, na nitoe nafasi sasa kwa mzee wetu wa zamu aje atufungie kwa maombi. Mliokuwa mnasinzia, wakati wa kusinzia sasa umeisha. Karibu.